Tangu zamani baba yangu alinifundisha kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima hapo muda wake utakapofika. Nyumbani kwetu hapakuwa na mahali pazuri kimaisha, lakini baba yangu alinipa matumaini kuwa kama nitashika maelekezo yake ipasavyo, hali hiyo itakuja kuwa historia.
Sikiza nikwambie. Mimi ni mwanamke mzuri na ninahitaji kila kitu. Kwa kila siku hizo stori zako za kuniambia kwamba eti maisha bado sio mazuri, maisha sio bado mazuri. Mimi nashindwa kukuelewa. Au wenye maisha mazuri nje wanaishije?
Hakuna haja ya ghadhabu, hakuna haja ya kukasirika. Hii yote tulia, hiki ni kipindi cha mpito tu.
Mimi nadhani nisiwe muongo. Yaani inabidi niende straight. Mimi nawe hatuendani. Yaani wewe tafuta mtu unaendana naye. Sio, unanielewa? Kwa sababu you're not my type. Yaani naomba tu mimi yani niendelee na maisha yangu.
Tracy, sijui we ni mtu gani ambao hauwezi kukaa chini tukapanga kama mambo yetu kama wapenzi tukafikia mwafaka. Unafikia mambo ya kususa, kukasirika. Mpenzi wangu, nimesema kwamba hiki ni kipindi cha mpito, mambo yatabadilika. Leo niko katika hali hii, kesho hali itakuja kuwa nzuri. Kwa nini unakuwa na hasira? Na mimi sitaki kupoteza wewe, maana wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Mwanamke wa ndoto zako? Mimi nadhani mwanamke wa ndoto zako hajazaliwa au alokuambia amekudanganya. Mimi siwezi kugawa shombo na maskini kama wewe.
Shombo. Tracy, unamaanisha nini kusema hivyo?
Hey, baby. How are you?
Okay.
You look good as usual.
Tracy! Yaani unanikimbia kundani kwa sababu huyu mwanaume wako, si ndio?
Huyu ndo mtanashati wangu.
Ah?
Mhm.
Ambrose, mbona huko maeneo haya alafu sura yako inaonekana ina mawazo sana?
Naam. Maisha tu ndugu yangu ndio yasababisha niwe katika hali hii.
Maisha?
Nakuwa katika mawazo.
Maisha yako very simple. Ambrose, maisha yako simple kabisa. Yaani maisha ni sawa na mwembe, kwa kuta mwembe sehemu mmejaa maembe mengi sana. Kwa hiyo unakuwa na wewe ni chaguo lako sasa kutafuta tawi la kwenda kutikisa na kuangua yale maembe. Ila tatizo lako ni moja. Wewe bado una mawazo ya kizamani sana. Yale mawazo yako ya kizamani ndio yanakusumbua.
Da, makweli kama maisha haya wewe unaona na rahisi, wakati mimi ndio anasababisha niwe katika mawazo. Kitu cha ajabu sana hizo.
Ambrose, maisha ni kuchagua. Sasa wewe unatakiwa uchague. Ni sana kuchagua kwamba unatakiwa uwe mtu mna elimu au uwe mjinga. Unachagua tu mwenyewe. Sasa wewe tabu yako ni kwamba unajiweka peke yako peke yako. Sasa wewe endelea kujiweka peke yako peke yako, sisi tuendelee kulala zetu. Eh baba. Nice to meet you.
Yaani mimi najiona kama sijui nimemkosea nini Mungu.
Mungu ni muweza wa kila kitu mwanangu, na Mungu hutoa kitu cha heri kukupa.
Yawezekana familia yako ni ngumu, yawezekana magonjwa yametawala kila kona ya familia yako, lakini nakuambia jioni ya leo, Bwana anaenda kufungua kila mlango uliofungwa.
Mambo vipi maisha tu unajua.
Ya kwako hii. Halo.
Sasa hapo ulikuwa unafanya nini?
Pale nilikuwa nasikiza neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Nakuja mara moja.
Subiri kwanza. Hivi mambo bado hujakuwa.
Unapompokea Kristo ndani ya maisha yako,
Dunia imeshabadilika rafiki yangu. Wewe ni mfanya biashara.
hakuna mlango utakaofungwa ndani ya maisha yako.
Mwisho siku atakwambia sadaka sadaka sadaka.
Sasa kwa kuwa tulikuwa katikati ya mradi muhimu sana wa ujenzi wa nyumba za walimu na kuteua ushike kitengo mpaka pale maamuzi mengine yatakapotoka. Kitu cha msingi kwako ni kwamba kampuni itakupatia usafiri, pia utalipiwa nyumba kwa kipindi chote hicho.
Yes, come in. Ah, mpenzi wangu. My darling, you're lovely. Oh, wow. Oh, I miss you too.
I missed you, baby.
You look good as usual.
Thank you.
Mm-hmm.
As usual, you are not far from home.
What can a man do when you have all the money in the world? Why should you suffer? Just sit at home, relax, and enjoy yourself.
Yeah, that's true. Baby,
Yeah?
can I tell you something?
Go ahead.
I need to be with you this night. Please.
Oh.
Naamka kweli na wewe.
Sasa yuko tayari kuipokea zawadi hiyo?
Yeah.
Nahitaji uwe mchumba wangu rasmi, tuelekee katika ndoa. Will you marry me?
Yes. Yes, baby.
Yeah.
Maana kijana mdogo kama wewe kujizeesha kulala makanisani. Huu ni wakati wa kulala.
Mm.
Uzeni tutahadisia nini?
Alafu unajua wewe una ushauri mzuri wewe. Mm? Mara kwanza kwa kama unafanya ukatili, lakini sasa hivi nakuelewa. Wacha kwanza sasa hivi tule raha na mwingine uzeeni. Mm?
And the devil inside of you. So do you believe there's a devil inside of you?
I'm sorry. I don't think this is the right time for jokes. Let's talk as adults. Can you help me?
But of course I can. Come. I'm sorry I provoked the devil inside of you. Your God is almighty. He's able. And so what? You worship the superior and not the inferior, right?
Why are you laughing? Is this funny?
No, my lord.
Now cover your head and kneel down to receive your duties.
Jerome, the prince of the world, or whatever you choose to call me.
Why have you deceived me to be somebody else? Why, Jerome?
Because I am that I am. I am the prince of the world. I can choose whatever figure I want to choose, just to be inside. I am not human. I am not mortal like you.
Why have you decided to rule this secret society without being caught by the government? Why? Jerome, why? Why?
The government. The government. No government can rule without me. I make the government. If I asked all these men here to unveil themselves, you'll be shocked at what you see. There are lots of dignitaries and personalities that worship here. Mathematicians, scientists, politicians, intellects. You'll be shocked. I'll give you an expository. Look behind you. You over there, unveil yourself.
Hello, Ambrose.
I command fire in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Fire in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. I command every work of demon spirit in you in the mighty name of Jesus.
I set you free. I set you free in the name of Jesus, the name above all names, that for every knee shall bow and every tongue shall confess. Total free. Yes. Total free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, I thank you, all of you. Lord Jesus, I thank you. Right now, I set you free. All of you. Kila nguvu ya giza haitawakuta tena. Katika jina la Yesu Kristo naweka huru sasa. Naweka huru sasa. Roho Mtakatifu, search in the mighty name of Jesus Christ. I command the power of the Holy Ghost to search, to search, to search in you. And I set you free in the mighty name of Jesus Christ.